Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.
Nimebakwa? Haiwezekani. Fungua! Fungua mlango wako! Mzee, fungua mlango wako. Mimi nishachoka vituko vya humu ndani. Fungua! Ni nani aliyenibaka? Ni wewe au misukule yako? Sasa leo nakukomesha. Leo naenda kushtaki polisi.
Eliza, Eliza, Eliza! Yaani muda wote wanakuita zaidi ya mara tatu. Hata usikii kulikoni?
Nimechanganyikiwa vibaya mno na nina hofu kubwa moyoni mwangu.
Kitu gani kilichokuchanganya kiasi hicho? Angalia nywele ziko timtimu, viatu hata hujavaa. Kwa nini lakini? Kitu gani iko kilichokuchanganya kiasi hicho?
Kichwani mwangu najiuliza maswali lukuki na nakosa mtu wa kuyajibu. Wakati huo sijui niseme nini ili ujue kiasi gani nimechanganyikiwa.
Kwa hiyo maswali yako, kuchanganyikiwa kwako, unahisi majibu yako utaenda kuyapata huko polisi unapokwenda?
Ina maana mpaka hili nalo pia unalijua?
Mlango haujavunjwa, dirisha pia halijavunjwa. Unategemea unapoenda polisi kuambia kuwa umebakwa, watakuelewaje? Je, utaambiwa kuwa umebakwa na misukule au utaambiwa kuwa umebakwa na baba mwenye nyumba yako?
Lakini hili inawezekana vipi? Unataka kuniambia nimebakwa na misukule kweli au ni baba mwenye nyumba yangu?
Kitendo cha kuamka asubuhi na kujikuta umebakwa hakika kimeivuruga akili yako kuliko kawaida. Lakini kitendo cha kwenda kugonga mlango kwa baba mwenye nyumba yako huku ukiwa na hasira, kumbuka, mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba, na kushauri rudi nyumbani kwako tu.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.